Sasa ni mambo analeta, msimamishe, wasimamishe wote. Mpe maneno sasa. Huyo sasa ni mshirika anapewa maneno kwa barabara kuhusu kanisa yao. Haleluya.
Amen.
Kuhusu pastor, kuhusu wazee wa kanisa, kuhusu wamama, na yeye anatega masikio.
Wow. Amen.
Unasema yule mama kwa hivyo akimalizia roho inakatika. Anakuwa hawezi pata
Roho.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini Elisha mpe maneno sasa, anzia.
Usimfuate huyu, anaenda kuchukuliwa, baki tu huku.
Usimfuate. Anamwambia usimfuate huyu atachukuliwa. Praise the Lord.
Amen.
Unaona walikuwa pamoja.
Yes.
Alafu Elisha anasema nini?
Je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?
Ndio hawa. Si ndio?
Yes.
Je, unajua kwamba Bwana atachukua Bwana? Eh? Mungu atachukua bwana yako.
Je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako? Elisha akajibu,
Elisha akajibu. Umeambiwa sasa, unajua ataenda, unajua ataenda. Elisha akajibu,
naam, najua, nyamazeni.
Mwambie huyu ninajua. Mwambie huyu. Kwa hivyo unamwambia sina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie ninajua. Hii sio kazi yako. Mwambie sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante my daughter. Haleluya.
Amen.
Akamwambia, mimi ninajua. Ninajua atachukuliwa, wachana na mimi ninajua. Fuatana na tena sasa basi wewe amekataa mambo ya ule. Praise the Lord.
Amen.
Hivyo ndivyo unastahili kuyakataa mambo ya watu wasije wakakutoa kwa laini ya kupokea roho.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unayakataa, wanarudi huko. Nawaambia wacheni toka mbele yangu. Hakuna kitu unaniambia. Ninajua kuna Mungu ambaye atanipa roho, na roho ndio ninataka. Na hakuna njia nyingine ya kuipokea isipokuwa hii.
Amen.
Kufuatana na mahali kuna roho.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mahali hapo mbegu hiko ndio unastahili nifuate hapo, nitapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikiwa hapo ninajua nitapona.
Amen.
Nikiwa hapo najua milango itafunguka.
Amen.
Nikiwa hapo najua nitabarikiwa. Sina mashaka nitaendesha gari kubwa, nitakaa vizuri kwa jina la Yesu. Mambo yote yatakuwa sawa. Sina wasiwasi, nimebarikiwa. Wacha kuniambia mambo yako, nitamfuata. Majibu ya Elisha. Praise the Lord. Hivyo ndivyo anasema, nitamfuata na nitapona. Nitamfuata na nitapokea roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameniambia waambie kile wanataka ni roho.
Amen.
Waambie kile wanahitaji tu ndani yao ni roho.
Roho.
Lakini wengine Mungu ameona hawako huko. Kuna mtu labda anakuja kuona msichana mene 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 mene. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Mwingine anakuja kusema kuona mwenzake, oh, tutakutana Sunday church. Tutaonana huko. Kumbe alikuwa anakuja waonane na huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwa amekujia nini?
Roho.
Roho. Anakuja anaona mwenzake anarudi mkavu. Anaenda anagonga siku 7 wiki inaisha akiwa na shida kwa sababu hakuna kitu alipokea.
Amen.
Hakuna roho alichukua. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu alipokea, alienda akaketi, saa ikaisha, yeye wengine wakiimba, hakupokea roho. Mahubiri yakapita, neema yote ikaisha, akaenda ule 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 alikuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaniambia waambie miracles, tunataka spirit.
Amen.
Hii spirit itaongoza nyumba yako.
Amen.
Hii roho itaongoza masomo yako.
Amen.
Hii roho itaongoza kipawa chako.
Amen.
Na ukipata hii roho hakuna mahali utazuiliwa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukipata hii roho inasemaje? Kuipata inasema penda adui wako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukifika hapo na wewe usiwe mgumu wa moyo, kwa sababu hakuna mtu hana uko na adui, si ndio? Sasa ule adui unaambiwa, Mungu anakuambia ndio upokee hii roho, penda ule adui wako. Unaweza sikia nakwambia hapa kateni adui na watu.
Amen.
Unakumbuka mwenye alianua nguo yako jana akaweka kwa karai moja chafu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ukakunja uso mkaangaliana 10 minutes. Alafu ukatoka. Sasa hasira mpaka sasa hii inagonga ti ti, alafu kuja mchungaji akwambia unataka roho, penda adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maliza nini? Adui. Pastor, hata kama ni nini?
Huyo mtu siwezi msamehe. Hata kama ni wewe pastor, unaanzia kupea mpaka pastor story. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kujitenga na spirit. Unataka kukaa kando na wanafuata. Fuataneni, baranda ni yenu. Kwa laini yao ya kiroho ama kumfuata Mungu kwao na wafaulu. Mara ya tatu ukiambiwa hapana, hatuendi na wewe. Mara ya tatu urudiwe jambo moja. Praise the Lord. Na uendelee kufanya ukijua kuna roho ninataka. Wengi ni wale wataanguka mara ya kwanza. Wengi ni wale wataanguka mara ya pili. Praise the Lord.
Amen.
Waseme nimeambiwa mara mbili sasa na mami. Nimeambiwa mara mbili na rafiki yako. Nimeambiwa mara mbili na ndugu yako. Hallelujah.
Amen.
Umeweka ndugu kwa mambo haya. Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kuipata kwa sababu mambo haya yanataka kufuatana. Hata kama anaambiwa kuhusu hapo, anasema oi, kuna roho ninataka. Praise the Lord.
Amen.
Kuna roho ninataka ya unabii, kuna roho ya mitume ninataka, kuna kipawa cha ualimu. Naomba roho ikatumike, nikatumike. Ninaomba roho ya biashara, nimekaa sana. Kuna roho ninataka. Haleluya. Kwa hivyo itabidi nimfuate. Endelea.
Tafadhali weka hapa, Mwenyezi Mungu amenituma niende mtoni Yordani.
Ya yote ni mahali tofauti tofauti. Sasa kwa Yordan ametoka sasa.
Lakini Elisha akasema, Na hapa kwamba kama
Elisha akasemaje? Miracles. Tunataka spirit.
Amen.
Hii spirit itaongoza nyumba yako.
Amen.
Hii roho itaongoza masomo yako.
Amen.
Hii roho itaongoza kipawa chako.
Amen.
Na ukipata hii roho hakuna mahali utazuiliwa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukipata hii roho inasemaje? Kuipata inasema penda adui wako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukifika hapo na wewe usiwe mgumu wa moyo, kwa sababu hakuna mtu hana uko na adui, si ndio? Sasa ule adui unaambiwa, Mungu anakwambia ndio upokee hii roho, penda ule adui wako. Unaweza sikia nakwambia hapa kateni adui na watu.
Amen.
Unakumbuka mwenye alianua nguo yako jana akaweka kwa karai moja chafu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ukakunja uso mkaangaliana 10 minutes. Alafu ukatoka. Sasa hasira mpaka sasa hii inagonga ti ti, alafu kuja mchungaji akwambia unataka roho, penda adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maliza nini? Adui. Pastor, hata kama ni nini? Huyo mtu siwezi msamehe. Hata kama ni wewe pastor, unaanzia kupea mpaka pastor story. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kujitenga na spirit. Unataka kukaa kando na wanafuata. Fuataneni, baranda ni yenu. Inahesabiwa zaidi hao watu wanaofuata Elisha. Praise the Lord.
Amen.
Hao ndio hao wanamfuata Elisha. Wanamwambia mambo mengi mengi mengi. Wanamwambia mambo ya kumtoa, kumkata tamaa, kumvunja moyo. Wanamwambia mambo ya aina hiyo. Hautaweza. Hautafaulu.
Amen.
Chunga saa hii ukitaka kwenda kufungua biashara, mtu anakwambia ni biashara, unaenda unamwambia nataka kufungua biashara ya kuuza mitumba. Anakwambia oh, siku hizi mitumba haina kazi. Si ndio hiyo?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Watu walikuja wakajaa. Sasa kila siku wanafubas, amevunjwa moyo. Praise the Lord.
Amen.
Wewe haukuwa na roho, haukuwa umejishusha ukapima roho ukapokea roho ya kazi. So ukienda kule unamwambia, unajua ya kwamba hata kama wanasema sisi kazi kwa wengi, mimi sio hao wengi, mimi ni special.
Ondolewa kwako.
Niambie kile unataka nikufanyie kabla sijaondoka.
Elisha akamwambia, naomba sehemu maradufu ya roho yako.
Elisha akamwambia, Roho, ninaomba sehemu maradufu ya Nimekuja kwa roho sasa.
roho yako.
Praise the Lord.
Amen.
Ninataka tu sehemu maradufu ya hii. Praise the Lord.
Amen.
Kile ambacho unataka kiko ndani ya mwingine. Hallelujah.
Amen.
Na njia ya kupokea ni hii. Mungu upokee roho. Ni kujishusha kwa huyo Mungu upokee hiyo roho. Ni kunyenyekea na kuheshimu Mungu upokee roho. Hiyo ndio utafuata, hiyo ndio heshima Mungu anataka kuona kwako. Utashusha mambo yako yote, utayaweka chini heshima zote, umwambie Bwana, mimi nikiwa mbele zako, mimi niko tu hivyo unaniona. Nikubali tu Mungu unipe roho ya hii na hii na hii. Nikubali tu Mungu leo.
Umefika.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mambo yale ulikuwa unatamani kuyaona ni spirit, ni roho utatafuta. Akamwambia nimeona umenifuata. Nimeona umefanya kazi. Praise the Lord. Na ndio unaona kuna uzito kupokea mara ukwenda tu hivi kwa Mungu. Niwaambia mara kadhaa. Nawaambia mara kadhaa. Nilikaa chini ya mtumishi karibu ndio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nini?
Roho.
Roho. Naomba Mungu nipewe roho. Nataka roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kumbuka siku ile nilikuwa nimekuja na tumatunda. Naambia hawa watu mambo sasa. Kuna siku nilikuja sasa ndiye pastor ambaye aliona nimepeleka matunda hiyo fashion fruits. Akaona vile huu ndio uko. Huu ndio uko toka hapo. Haleluya.
Amen.
Sasa nikaenda kwa huyu. Nilipoenda kwa huyu nikamwambia nilikuwa na hizi fruits na nataka kupeana pale. Huyu akaniambia ukiona wakifika pale enda hapo.
Amen.
Praise the Lord. Kwa sababu ninataka roho.
Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Nikakimbia vile huyu amesema hapo. Unasikia vile nasema?
Yes.
Eh? Uko na hasira, hautapokea roho. Praise the Lord. Kama kabisa hasira inakuongoza, itakuwa ngumu kupokea roho. Utapigana na roho ya hasira itoke, ikuondoke. Kama uko na roho ya kudharau, unaangalia mtu hivi unamdharau, unampima wote, unamtoshanisha hivi, kanatoshana hivi, hata mtu mkubwa. Praise the Lord.
Amen.
Hautapokea roho. Utafika wakati ujue kumheshimu mtumishi wa Mungu, kuheshimu Mungu, kupenda Mungu na kazi za Mungu kuzipenda, ukapokea roho.
Amen.
Praise the Lord. La sivyo tutakuwa kwa ukawaida tu, tunasema mambo ya ukawaida tu, tunatembea na ukawaida tu, na utakuta tutacheleweshwa mambo mengi. Praise the Lord. Ile roho haitakubali kuingia ndani. Wewe wacha kukasirika, ambia mwenzako mambo ya hasira wachana nayo. Na uguze huyo kijana huyo.
Wachana na
Ndio simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Atapokea roho. Mwambie mambo ya hasira wachana nayo. Unaona hutaki kusema? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii itasababisha ukose nini? Spirit ambayo inahitaji kufungua mbele zako, kuongea mbele zako, ikuongoze. Huyu anasema tutaenda pamoja. Sasa amefika mahali wamefikishana, anaulizwa sasa, mpaka saa hii nimeona matendo, nimeona vile umenifuata, unataka nini? Anamwambia ninataka roho, ninataka roho, tafadhali, ikiwa inawezekana. Hebu tuendelee.
Eliya akajibu, ombi lako ni gumu, hata hivyo utakipokea kipawa changu hicho ikiwa utaniona wakati nitakapoondolewa kwako.
Eliya akajibu, Haleluya.
Amen.
Umesikia, ukiwa umefuata vile inastahili, hata kama unataka nini utapokea.
Yes.
Praise the Lord. Umesikia, hata kama ni nini unapokea. Sasa ni nini unaona ikiwa nzito mbele yako? Tuangalie saa hii, kuna mtu anasema ni school fees. Ndio kubwa, ndio unalia. Oh, kuna mtu anasema ni nyumba. Hiyo tu. Hiyo tu. Kuna mtu anasema kila sina mchungaji ni pesa. Hizo tu. Praise the Lord. Na unasikia anamwambia ai, umeitisha kitu kubwa. Lakini hata hivyo, praise the Lord.
Amen.
Lakini hata hivyo utapokea. Ameshindwa kuzuia kwa sababu ya jinsi mtu huyu amefuata. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mahali unafika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kuzuia mkono wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata kama watu watasimama 100 mbele yako kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe umefuata na njia inayofaa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kuna siku nikawaambia hapa, ukisimama na Mungu vizuri, hata mchungaji hawezi kukuzuia kupokea kipawa. Praise the Lord.
Amen.
Hawezi, kwa sababu sasa anataka kufanya kitu mkono wa Mungu, na Mungu ako na uwezo, anamkomesha huyo ni mtumishi wangu, wacha kugusa huyo ni wangu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Akisikia sauti yake ananyamaza ama anatolewa. Mungu alitoa nani? Huyu alipaka mafuta na Samueli. Sauli si alimtoa?
Praise the Lord.
Amen.
Alimtoa. Anaweza toa, anaweza sema toka. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa kwa kufuata vizuri, kwa sababu unasikia Elijah amejua ameitisha kitu kubwa, lakini hatutaweza kuzuia, maana kufuata kwake kunaonekana. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Urauke hapa uombe. Tukuje tena Monday, kesho tutakuwa saa 5 6, tutaingia hapa morning prayer saa 6. Unafuata Mungu, unaendelea na kunyenyekea. Huko nje umesimama vizuri, hakuna matendo maovu, umetafuta Mungu, roho yako iko sawa na watu, unakaa nao vizuri. Huko unaishi, unakaa na watu vizuri, unaendelea kunyenyekea kwa Mungu na kumuita Mungu, unamwambia Bwana, nataka tu roho, kile nataka Mungu ni roho ya kazi, nataka Mungu nifungulie mlango. Baba, najishusha kwako. Huko unakaa vizuri na watu na kanisani unakaa vizuri na mtumishi, alafu niambie mtu asimame hapa akuzuie? Kwani mtu anapeana? Yeah? Hakuna. Sio mtu anapeana, yule amewekwa hapo kwa njia ya kuheshimu Mungu. Kumbe Mungu ataangalia vile huyu anafuata, ndio yeye mwenyewe aachilie. Praise the Lord.
Amen.
Ni vile inastahili uende hapo vizuri, maana jicho ya Mungu iko hapo kuona vile unafaa. Ukija unidharau, Mungu anasema amemdharau. Sio mimi nitazuia sasa, ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Amenidharau, amemdharau mpaka mafuta wangu. Praise the Lord. Kwa hivyo sitazuia mimi, sio mimi, ni Mungu mwenyewe ameona jinsi mtu huyu amefanya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akakosa ile roho, akanyimwa roho, hakuna roho. Sasa vile umetumika, kaa hivyo, enda. Mungu anahitaji kuona jinsi unafuata, ninafuatilia hivyo, ninaenda hivyo, hautazuiliwa na binadamu. Mungu ndiye anapeana mali, Mungu ndiye anapeana baraka. Praise the Lord.
Amen.
Wakati wote ambapo Mungu anaangalia, anakuta wewe umepotea njia, hapo ndio neema inakosa vitu vina. Na hata shetani mustaki, jina Ibilisi huwa anaenda kustaki watu na makosa. Praise the Lord. Anaenda anasema huyu mtu unataka kubariki, jana aliongea uongo dakika 3. Inaangaliwa kwa kalenda, kwa nini, kwa video inaleta kweli ndiye huyu. Alafu lelelelele uongo ta 3 minutes. Si ndio?
Yes.
Alafu anarudi kwa nyumba ya Mungu, anajua haleluya, hiyo iko hapo, haleluya. Kumbe ni hapa anaonekana, lakini jana kuna video nyingine iko mbele za nani? Za Mungu, inaongea tofauti na leo. Sasa sio mchungaji atazuia kubarikiwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile Mungu, mimi kazi yangu ni kufundisha mambo haya ninaongea saa hii, uyachukue uyafanyishe kazi, ujue kile nataka.
Kazi.
Kumbe kwa hii madhabahu ni spirit fulani, roho fulani. Kuja uangalie roho, kaa ukiangalia hizo vitu unataka. Nimesema kama ni kazi, Mungu aliniambia kuna kazi mtumishi wangu uliacha. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes. Niliacha kazi, niliambia hawa hata hawakujua wakati niliuza nyumba yangu ya kazi, huwa naambia hawa nilienda nikapata 100,000 nikaitolea Mungu. Hata nyinyi hamsiku hakuna vitu kama hizo mlielewa hapo. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Nikafanya hivyo mimi na ni maono. Ai, nyasi yangu imeanguka. Nikaiuza hiyo nyumba goodwill nikapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kwenda kutumikia Mungu. Kulikuwa na another around 150,000 kwa account yangu. Niliwaambia, si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Nilikuwa nataka roho, nikaunganisha na hii ya nyumba.
Amen.
Nataka roho.
Oh.
Roho nimesema hata kama itakugharimu. Si unaona vile imegharimu Elisha?
Yes.
Si unaona vile anafuata Elijah na kazi?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anataka roho. Nimesema hata kama iko na gharama, we tafuta roho uipate. Tafuta roho ya biashara kama unataka roho. Kama tafuta roho ya nyumba ya hiyo ndoa. Tafuta spirit ya hiyo ndoa kabla hujaanzia kuingia ama kabla hujapanga mambo ya pili. Tafuta roho ya hiyo hayo masomo. Tafuta hiyo spirit, ufuatanishe, utafute hiyo roho, uipate tu hivi, ukute hiyo nyumba, hey, ile furaha iko hapo. Haleluya. Unasema hapa ni kwangu ama ni kwa wenyewe? Haleluya.
Amen.
Kumbe kile ulipata ni roho, ulitafuta ukaipata.
Oh.
Ulipoipokea mambo yakawa tofauti. Praise the Lord. Ndiye anamwambia hapa Sitakuacha.
Amen.
Sasa niambie kile unataka. Na tumefika mahali ambapo tumeona imeshindikana kuzuiliwa kwa sababu ya jinsi ambavyo mtu huyu amefuata Mungu. Kukosa kwako, kukosa kwa yeyote kutasababishwa na jinsi ambavyo umeweka udhaifu wa kumfuata Mungu. Daudi akasema sitamtolea Mungu kitu ambacho hakijafanya nini? Hakija nigharimu. Alijua ya kwamba wacha nigharimike ndio Mungu na mimi nisikie vizuri. Akapewa shamba free ajenge kanisa akakataa. Si nilisoma hapa? Praise the Lord. Akapewa shamba free, akuje nipewe hii shamba free hapa. Niseme no, lazima nilipe pesa. Nisikie milioni 5 shika. Haleluya. Sasa anasema sitamtolea Mungu kitu ambacho hakija nigharimu. Kulingana na vile anajihisi na roho ambaye ako nayo, mambo yale anaona vile Mungu anafanya. Praise the Lord. Anasema sitafanya kitu kama hicho, nitagharimika kwa ajili ya Mungu. Nimesema wewe gharimika leo upate roho.
Amen.
Acha kukaa ukilia ukisema niko na hii, niko na hii, niko tafuta, angalia kama uko na hiyo roho kwanza. Tafuta basi kule iko mahali. Hautadanganywa, iko mahali utaenda utaiona. Hii laini ndio iko na roho.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuambia laini hiyo kama Elisha. Praise the Lord. Fuata hiyo kama Elisha. Useme hapa ndio naponea kuanzia leo. Hapa ndipo nitabarikiwa. Hapa ndipo nitaponea. Praise the Lord.
Amen.
Hapa ndipo nitabarikiwa. Hapa ndipo nitainuliwa. Niliwaambia nilisikia sauti nikiwa kanisani ikaniambia hapo kwa kanisa mahali nilikuwa nikasikia nikiambiwa hapa ndipo nitakuinulia.
Amen.
Hapa ndio nitakubariki.
Amen.
So niliposikia sauti hiyo ilisababisha ninyenyekee na njia zote.
Amen.
Mpaka nipate mafuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Ni mpaka upate hii roho ndio ikabisha milango ifunguke. Tuendelee.
Lakini usiponiona basi utapewa.
Lakini usiponiona, akampea mambo mawili. Sasa akamuongezea nguvu kazi, akamwambia usiponiona. So nafikiri Elisha aliambiwa hivyo, akawa sasa chonjo kabisa. Praise the Lord.
Amen.
Akahakikisha nitamuona. Akahakikisha hata toka hapa kama siko, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia lakini kama hutaniona, itaumana. Alafu
walipokuwa wanatembea na kuongea ghafla,
walipokuwa wanatembea wakiongea ghafla,
gari la moto likatokea.
Alafu
pamoja na farasi wa moto.
Alafu
likawatenganisha, naye Eliya akachukuliwa mbinguni.
Hapo ndio mambo yalifanyika
katika kisulisuli.
Akaona vitu hajawahi ona. Elijah akaenda. Alafu
Elisha alipoona tukio hilo akalia.
Elisha alipoona akalia. Ukiwa unafuata mtu ukimpenda unaweza ona mambo mengine utalia. Praise the Lord.
Amen.
Kama hautalia haukuwa na upendo. Are we together? Praise the Lord.
Amen.
Umewahi lia kwa sababu ya mama yako? Ha? Ha? Inua mkono. Ulilia kwa sababu ya mama yako? Unampenda. Kuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna unampenda. That's why ulilia. Ulilia sababu nani alilia sababu ya baba yake? Kuna mambo amepitia mawili matatu akasikia hapana, akalia machozi. Baba, very good. Unampenda. Ni nini? Ni upendo. Huu ni upendo usababishe Elisha alie. Praise the Lord. Nimelia hata mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninalia, nasikia haya hapana. Baba yangu amepitia haya. Mzazi wangu akiroho hafai apitie hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, hapana, hapana. Ninalia. Nikalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ona jambo ukasema ai hapana, ni upendo. Elisha akalia. Upendo huu uko mwingi sana. Sasa umekuwa mwingi sasa, imagine unalia. Sasa hii hata sitauliza nani amewahi lia sababu ya pastor. Sasa kama hujalia sababu ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa itakuwa ngumu nikiuliza nani amewahi lia sababu ya pasta hapa. Itakuwa analeta vitu tukililia nini? Haleluya.
Amen.
Tukililia kwa sababu hakuna upendo. Hakuna upendo. Roho haiko inasababisha mtu aliona vile kumefanyika akalia. Sababu upendo ni mwingi huko hapo. Na unajua huu upendo ndio usababisha apate hii neema. Praise the Lord. Huo upendo utasababisha mambo makubwa yafanyike. Akalia machozi, mtu ameenda huyu. Sasa nini imefanyika hapa? Ako wapi? Na ujue mtu hajakufa, si kwamba Elijah alikufa ndio Elisha alie. Kwani aliona maiti ya Elijah? Hakuna maiti aliona. Inasemekana ni upepo umekuja umezungusha mtu, kumaanisha anaweza beba na upepo na awekwe pale, lakini analia. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu
Ya upendo.
ya upendo. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Watu wengi wanajua kulia sababu yao wenyewe, akijihurumia. Na wengine wanakujanga hapa anambia pastor, sasa ukiona nyumba imefungwa, anavuta ya pili ya tatu. Sasa sifiwe. Naona amejihurumia. Ni yeye amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, sasa ukiniangalia bibi aliniacha mara ya moja, mara ya pili, ya tatu, amejihurumia. Praise the Lord.
Amen.
Sababu ameachwa. Lakini wakulilia Mungu. Sasa hii niulize, sasa hii tumeomba hapa ni wangapi wamelia? Hale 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 haleluya. Hale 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 haleluya. Ima. Hakuna amelia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaye amelia? Yes, mchungaji amelia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu amegusa, akaleta Mungu, akaleta, ukasikia machozi. Praise the Lord.
Amen.
Machozi akalia, kanyenye. Saa zingine naweka ukuta huku na nasikia machozi imekuja. Ni Mungu, upendo huu wa Baba. Sasa kuna saa ingine naangalia matendo ya Mungu. Saa zingine naona vile Mungu amefanya. Najiangalia nauliza niko namba ngapi? Nauliza ni wangapi hawakupata nafasi hii? Ni wangapi Mungu wangu? Machozi yanakuja na shida kuyazuia. Nakumbuka upendo. Huo si ni upendo?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Na hesabu upendo wa Baba huyu, amenipenda Mungu huyu. Ni nini aliona kwangu inafaa ndiposa machozi inakuja hapo unalia. Praise the Lord. Lakini ukija ukute mtu ana sababu ya Mungu, hapa hatujafika hapo. Watu hawajafika hapo. Lakini Elisha analia. Praise the Lord.
Amen.
Elisha amefanya nini?
Analia.
Amelia. Sababu ya Mungu, sababu ya mambo haya. Nimemfuata mtu huyu, analia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka roho ya upendo ikomae kiwango hicho ndio uweze kupokea roho.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuendelee.
Elisha alipoona tukio hilo akalia,
Elisha alipoona tukio hilo akalia.
"Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake."
Yes.
Basi Elisha hakumuona tena Eliya.
Akawakamalizania hapo. Tuendelee.
Ndipo Elisha alipoyashika mavazi yake
Ndipo Elisha akashika mavazi yake akayararua vipande viwili,
na kuyalarua vipande viwili. Kisha akaliokota vazi la Eliya
kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
lililomwangukia. Akarudi na kusimama ukingoni.
Ameangukiwa na vazi sasa. Praise the Lord.
Amen.
Akarudi tena,
Akarudi na kusimama ukingoni
akafika pale pale walivukia na baba yake.
mwa mto Yordani.
Yes.
Akayapiga maji kwa vazi la Eliya na kusema,
Akayapiga maji vile aliona baba akifanya.
"Yuko wapi?"
Haleluya.
Amen.
Akauliza yuko wapi nani?
Yuko wapi Mwenyezi Mungu wa Eliya?
Bas. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Akauliza yuko wapi Mungu wa Eliya? Hata hajajitaja. Praise the Lord.
Amen.
Ako wapi Mungu wa Eliya? Haleluya.
Amen.
Umempenda, umemfuata, umemfuata mpaka unajua ako na Mungu anaweza nipigania.
Amen.
Ama sio hivyo?
Hivyo.
Praise the Lord. Ako wapi Mungu?
Amen.
Ninataka muujiza hapa. Ako ule Mungu ninaabudu hapa. Mungu shuka hapa. Ako na vazi tayari, alishaifuata, akafuata, akapokea roho. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Alipopokea ile roho, saa hiyo kutoka hapo ni miujiza, ni mambo makubwa. Anarudi na ile barabara, anakuta maji yameshika, anasema hapa sitaogopa, kuanzia dakika hii miujiza itafanyika kwa jina la Yesu.
Amen.
Akazungusha nguo, akapiga maji, maji yakagawanyika, miujiza ikafanyika. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Aka mambo yakaanzia kufanyika, amefuata, amekubali, amepokea ile roho ilikuwa ndani ya ule mtu, amepokea. Ndiyo maana miujiza iliyokuwa pale imeanzia kufanya kazi hapa. Praise the Lord.
Amen.
Nikasema shida sio ku drive gari saa hii, ni roho haiko. Praise the Lord. Tuko pamoja?
Amen.
Shida sio kuendesha gari, hapana. Roho hiyo ndio inahitajika. Umefuata, tumefuata aje? Umependa Mungu huyo namna gani? Huyo Mungu ambaye anabariki hayo madhabahu. Praise the Lord.
Amen.
Nimekuja hapa miaka 2 imepita na I think hii miaka 3 sasa inaenda kutimia, si ndio?
Yes.
Miaka 4 inaenda kujaa.
Yes.
Haleluya. Tuko na 3 na si ndio?
Amen. Yes.
Ona kazi hiyo ya Mungu imefanyika. Sasa ni kusema hapo hakuna roho ya utajiri.
Iko.
Eh?
Iko.
Iko. Inasema iko hapo. Lakini ukienda basi ufuate, upokee hiyo roho ya utajiri.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna vile anataka ufuate, amekuonyesha tayari iko. Nionyeshe ni gani hii milioni ngapi naweza hesabu huku huku. Milioni ngapi? Hiyo hizo pesa. Milioni ngapi? Wekelewa hizo. Haleluya.
Amen.
Ununue shamba na ujenge. Na ndio inataka, si ndio? Na nafikiri kwa hiyo pesa ukitumia vizuri hata kagari kanapatikana hapo ka 400,000.
Yes. Amen.
Si ndio?
Yes.
Basi unakuwa sasa unaingia kwako, hakuna kulipa rent na gari ya 400 ama 100. Si ndio?
Yes.
Unapaki hapo ukipanga panga. Kuleta V8. Haleluya.
Amen.
Si ndio hiyo?
Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo roho iko hapo. Lakini kwa sababu kunataka roho mtu wa kufuata, mtu wa kujishusha, mtu wa kunyenyekea, mtu wa kuheshimu, mtu wa kupenda. Mungu hana hasira, inataka huyo afuate vile hao wamefanya, afuatilie tena, asumbuke tena, aseme huyu aniachi, huyu hata niacha, huyu nitafuata hii madhabahu, afuate. Mungu aseme, ai, sasa unataka nini? Praise the Lord.
Amen.
Nimeona sasa unataka nini? Umwambie nataka ndoa. Si ndio? Si tuko na vitu tofauti tofauti.
Yes. Yes.
Mahitaji yako kwani ndio yangu?
Bye.
Haleluya. Si kila mtu ako na yake.
Amen. Yes.
Unataka nini? Nataka masomo. Oh. Unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usema na moyo wako. Unataka nini? Si unajua?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka Mungu inue mwito wangu, si ndio?